9 mwezi wa 12 ni siku yetu ya kuikomboa nchi yetu, ni siku yetu ya kukabidhiwa nchi yetu. Hata tusipokabidhiwa tarehe 9, basi tarehe 10, tarehe 11, we are going to make sure that hizo siku tatu kama tulichokikusudia basi kitokee, tunachokitaka kitokee, na hapo ndipo tutaelewana nao wale watu au waliojipa vyeo, tutaelewana nao hivyo. Mpaka sasa hivi sisi hatuelewi nao chochote, na sasa hivi ndio wanajifanya wako down, wanajifanya wako chini, kwamba wako kimya. Tunajua na wenyewe wanajipanga kiushuzi ushuzi, sababu wenyewe hawajipange kwa kutumia akili, wanajipanga kiushuzi ushuzi, yaani wanatumia miemko, wanatumia hasira, wanatumia nguvu ambazo sisi binafsi ndio tunazitaka, kwa sababu siku zote usipotumia akili, ukitumia nguvu unakuwa unafanya mistake, na hiyo mistake ndio tunazitaka sisi hizo mistake, kwa sababu zinakuwa point kwa upande wetu. Umeona, kwa upande wetu, yani pale wameng'atwa na nyoka shingoni, hawajui watajifunga wapi, na ndicho tunachokitaka. Kwa hiyo jamani, tarehe 9 mwezi wa 12, let's be Gen Z Day. Umeona, iwe ni day, ni siku ya Watanzania. We are going to make sure our country is going back to our hand as a Gen Z. Tunajua wazazi wetu walikuwa wanyonge, ila sisi kizazi hichi watakijua hiki kizazi kwa nini kipo hii dunia. Tunajua sasa hivi washakuwa wenyewe wameshakuwa wako down, kwamba wanajua watoto washachukua nchi, ni basi tu wanaona aibu kutukabidhi jinsi
Angalia nani, subiri kidogo, muifollow hiyo akaunti hapo, hiyo yenye bendera hapo. Okay, endelea.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, tarehe 9 mwezi wa 12 guys, let's meet together, tuikomboe nchi yetu. Asanteni, mi yangu ni hayo tu, ila Kabiri asante sana, anafanya makubwa.
Okay.
Inshallah. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, asante sana. Labda nitaongea kama dakika 5 hivi, alafu tapandisha mtu mwingine. Mimi nilichokuwa nataka kuongea ni kitu kimoja. Jamani, haya
Sama,
maandamano yako vizuri kabisa.
Sama, Sama.
Nasikika?
Mute account moja. Mute account moja. Kama una mute nani hii ndogo, alafu hii kubwa uongee.
Okay, hapo nasikika?
Swadakta hapo vizuri.
Okay, basi jamani tusikilizane. Haya maandamano yamekaa vizuri sana. Hamasisheni tu watu watoke. Kwanza yana sehemu karibia 70 zimepewa barua. Huyu kijana kazungusha barua nyingi sana, na zingine zinakuwa zimeandikwa kabisa kwamba fulani anayo nakala, fulani anayo nakala. Kwanza maandamano, rais kapewa barua, rais wa nchi. Barua zimepelekwa Dar es Salaam Ikulu na Dodoma. Alafu mabalozi wote mnaowajua ambao wana ubalozi na Tanzania wamepewa barua. Mkuu wa majeshi kapewa barua kwamba tarehe 9 tunatoka. Usalama wa taifa wote watu wamepewa, yani vitengo vya maaskari vyote wamepewa barua. Na baadhi ya wawili nadhani mmeona voice aliongea nao kabisa. Ile ni kama ushahidi endapo tatokezea mtu amemzuru wa kusema kwamba tunafanya fujo, barua itakuwepo. Na barua tumeipeleka ingine UN, Umoja wa Mataifa, wamekabidhiwa barua. Commonwealth wamekabidhiwa barua. Mashirika yote ya ndege mnaojua ambayo huwa yanatua pale Dar es Salaam au Zanzibar ya kimataifa yana barua ya maandamano. Na kama mnataka ushahidi, nendeni kwenye shirika la Emirates mkasome muone. Wameshapiga marufuku kabisa kuanzia tarehe 1 ndege zisitue, zisije pale, sababu tarehe 9 yatakuwepo maandamano yasiyo na kikomo. Bado hizo hizo barua wamepewa wawekezaji wote, wawekezaji wamepewa hizo barua.
Zile barua zimetolewa, wamepewa wawekezaji kama maandamano, na vile vile wamepewa wawekezaji kama kuparalyze. Sijui kama mlikuwa mnamuelewa nani Abil. Wamepewa tahadhari kwamba kutakuwa na maandamano ya kudumu na wakapewa na barua. Kwa hiyo zile barua ni kama kuparalyze ya kwamba kuanzia hiyo maandamano hayo makampuni yasifanye kazi. Mojawapo bandari, umeshaelewa, na makampuni mengine. Kwa hiyo hizi barua zimesambaza sehemu nyingi. Imeenda moja Vatican kama kanisa, ingine imeenda Vatican kama serikali ya kawaida. Barua zipo. Hatukaenda mbali zaidi, yakaja matamko kwamba UVCCM wanataka kufanya maandamano. Zikaprintiwa barua zingine, tukapeleka kwa mkuu wa majeshi kwamba kuna watu wanataka kutufanyia fujo. Ikapelekwa kwa Mkunda, ikapelekwa sehemu zote, na yule akapewa, yule ambaye anakaa na ghala la silaha, yule Mzanzibari akapewa barua. Tukapeleka na ingine tena kwa ofisi ya rais. Msibu akagoma kupokea simu, nadhani mnakumbuka Abili alivyosema. Kwa hiyo maandamano yameandaliwa kimataifa, na juzi wale UN wakaleta email ikaenda moja kwa moja kwa Abil. Email inasema watatoa wasimamizi ambao watakuja kuangalia endapo atatokezea mtu japo mmoja amekufa, wao ndio wataisimamia ile kesi ya yule atakayekufa, ya kwamba wao kama mashahidi namba moja. Nadhani mlimsikia. Na wataweka na, watatoa na satellite ya kutazama matukio kwa chini. Sisi ndo tumebakiza, sisi wananchi ndo tumebakiza tutoke. Haya maandamano serikali inayajua vizuri kabisa na inayapromote. Rais ameyaongelea, Mwigulu Nchemba kayaongelea, kila polisi anayaongelea. Sasa mnataka nini? Ni kumsukuma mlevi tu, ni kutoka kwa wingi. Na yametolewa tamko, haya maandamano yametolewa tamko na makampuni yote ya nje, asipigwe mtu yoyote, kwa sababu hawa wamesema wanaandamana kwa amani. Imo kwenye nakala ya rais, imo kwa nakala ya mkuu wa majeshi. Maandamano ni ya amani, hatutaki kugusa mtu wala hatumbuguzi mtu, na tumeyapeleka mpaka huko kwenye makanisa. Hatujaenda mbali, mpaka hao Waarabu tumepeleka barua. Barua zimeenda mpaka kwenye nchi za Kiarabu. Kwa hiyo tutokeni. Tutokeni kwa wingi. Hata matamko wenyewe mnawaona watu wa serikalini wamekuwa wapole kwa sababu ni maandamano ambayo yameorganiziwa kimataifa, wamekuwa wapole. Hakuna polisi yoyote mpaka saizi anayetamka kwamba ukitoka nitakupiga. Kwa sababu nini? Wanazo barua, na tumepeleka barua TRS, wale wakina Mwambukusi wamepewa. Kwa hiyo mnaona hata rais mwenyewe wa nchi mmemwona jana, leo sijui nimeona amesema atakayeandamana atakuwa sio mzalendo. Hakuna sentensi iliyofuata tena. Hatujasikia sentensi iliyosema nywinywinywi, haipo. Mimi ndio amiri jeshi mkuu, hazipo zile sentensi saizi. Jamani wananchi, tutokeni. Ameongea kwa lugha kabisa ile ambayo inatakiwa aongee rais wa nchi. Ameongea hivi, nasikia kuna maandamano tarehe 9, na washauri vijana mtakaoandamana mtakuwa sio wazalendo. Hajafunga sentensi yake kwa nyunyunywinywi, hajafunga sentensi yake kwamba mimi ndio amiri jeshi mkuu na atakayetoka nitawaonyesha. Hakuna zile sentensi tena. Nadhani mmesikia wananchi. Mwigulu Nchemba kaongea juzi, hajatoa tamko la kusema hivi atakayetoka nitampiga. Hakuna. Mzungumzaji wa jeshi la polisi ametoka, hajasema atapiga mtu. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu wameshapewa taarifa. Kwa sababu nini? Yule kijana Abili wakati anaandika barua alinukuu na kipande cha katiba.
Kwamba haya maandamano yapo kisheria na sheria inasemaje? Toa taarifa. Ndio maana yule kijana akaenda mbali akachukua voice ya mkuu wa majeshi, na yeye anamwambiaje, unayo taarifa wewe ndio bwana sina nani Osman, ndio una taarifa kwamba kuna maandamano ya tarehe 9 ya kudumu, ndio. Kwa yani ile voice inambana mkuu wa majeshi. Endapo atapigwa mtu au akijitokeza mtu eti, oh, mbona mmeandamana mjatoa taarifa? Maandamano yana taarifa zaidi ya barua 70. Kwa hiyo muache kutoka wenyewe tu wananchi, na tutakapotoka tutaitengeneza hii nchi na tutairekebisha. Kwa sababu gani? Wameshaanza kulegea. Mmojawapo na wao wameshajiunga kwenye ile kampeni kwamba tunadai haki. Wamedai haki Umoja wa Ulaya, wakati wao walifundisha kwamba hakunaga haki, kuna amani tu. Kwa hiyo tujisifie kama saizi sisi tunaelekea kwenye ushindi, na ushindi wetu tukishapata katiba mpya. Katiba mpya ndio itatupa ushindi, kwa sababu itamuondolea mamlaka rais. Endapo mahakama ikijitegemea tayari ni ushindi mkubwa sana. Bunge likijitegemea ni ushindi mkubwa sana. Bunge litakapojitegemea hutosikia mbunge wa levo ya kina Baba Levo hawa au mbunge kama Babu Tale, mtawasikia tu huko huko kwenye vijiwe vya karata. Hamtakuja kusikia mbunge anaitwa Asha Baraka endapo bunge litakuwa linajitegemea. Mbunge atakuwa anachaguliwa kwa CV yake, sio mbunge anakuja eti kwa sababu alikataga kiuno Twanga Pepeta. Sio mbunge anakuja eti kwa sababu kwamba alikuwaga anacheza draft Manzese baadaye akaitwa na Diamond. CV ya mbunge wa Tanzania, alikuwa akicheza draft Tip Top Connection Manzese, akakutana na Madii na Dogo Janja, wakaunda kikundi cha Bongo Flava. Baadaye yule mkuu wao akaitwa na Diamond. Eti hiyo ni CV ya mbunge wa Tanzania, anakwenda kukutungia sheria. CV ya mbunge jamani, CV ya mbunge. Anaulizwa kwenye jukwaa, anaanza kusema CV yangu mimi nilivyomaliza shule ya msingi nikaanza kucheza draft Manzese, tukakutana na Madii, tukakutana na Dogo Janja, baadaye nikakutana na Mkubwa Fella, tuka nini nini kidogo nikaitwa Wasafi. Umaarufu wangu nimeupatia Wasafi, ndio nimekuwa mbunge. CV ya mbunge wa Tanzania, nchi yenye madini ya 6 kwa madini duniani, yenye mauranium, anayeenda kuingia mkataba wa uranium ana CV ya kucheza draft na kukutana na Dogo Janja. Hii kitu tuifukuzeni kabisa, tusiiruhusu. Tunapeleka watoto wakasome wa nini? Bwa nini? Mtu ana madigirii anasikia anaona Babu Tale ni mbunge, kuna haja gani ya kusoma? Si bora niuze maji? Hakuna haja ya kusoma. Ndio maana tunataka katiba mpya. Kwa hiyo haya maandamano tutokeni kwa wingi, tufute upuuzi. Hawa watu mnaoona wanaandika katama ni wanufaika, ni kama wasanii. Wasanii ni wanufaika wa CCM. Ndio maana mnawaona waongei, wanakata viuno wakati watu wamefiwa. Wakina Wema Sepetu wanakata mauno, wakina Lulu Diva wanakata wakati watu wamefiwa. Tukipata katiba mpya, hao madada ni kuwaweka uwanja wa Mkapa na kuwacharaza bakora. Sisi hatuteki ala tu, sisi tutacharaza bakora 12, aenda akamwambie mpenzi wake, kwa nini mnakata kiuno kwenye kipindi cha maafa? Davido ambaye hajafiwa anakwenda kutangaza bendera ya Tanzania, anasimama na kuomba na kulilia Watanzania. Davido Mnigeria. Sisi Watanzania madada wetu wa nini wanakwenda kukata kiuno, wanatoka kwenye mavyo wanakata kiuno.
Wamekosa cha pa kwenda kwa sababu sasa hivi mitandao yote imechukuliwa na wanasiasa. Watu sasa hizi wanataka kujua nchi yao inakwendaje. Sasa hivi midahalo yote watu wanadiskasi haya madini yanatusaidia nini? Tulikuwa tunakaa kwa kina Kibomba na Rumaisa kwa sababu ya upuzi, tulikuwa tumeingizwa maupuzi kichwani, na ni CCM iliyotengeneza kizazi cha hivyo. Sasa mnajua kinabadilika kwa sababu gani? Kinabadilishwa kwa sababu ya damu ya watu 10,000. Sawa na lita 50 zimemwagika. Kwa mujibu wa mwanadamu ana lita 5 kwenye mwili wake. Watu 10,000 ni damu lita 50,000 zinaanza kufanya kazi. Mojawapo ya kazi, kwanza hiyo damu imefuta uchawa nchini. Hakuna Mwijaku, hakuna Manara, hakuna Doto Magari, hakuna Steve Nyerere. Ni tumefunga mdomo kupitia damu ya wale watoto. Na sasa hivi mnamuona rais ameanza kuweweseka kwa sababu ya damu ya wale watoto. Kauli nne tofauti za rais nina maana ni damu inafanya kazi. Rais anapotoka kwenye nchi anasema kwamba waandamanaji ni wageni, waandamanaji wamepewa pesa kutoka nje, waandamanaji wamepewa pesa na Wakenya, waandamanaji wamefuata mkumbo. Ushike lipi? Ushike lipi? Anakuja Mwigulu Nchemba anawaambia kwamba vituo vilivyochomwa moto ni 672. Wanaulizwa wenye vituo wanasema bana, sisi vituo vilivyoungua ni 38. Ni damu ya wale watoto. Wanachanganyikiwa. Wenye vituo wanasema vimechomwa 38 nchi nzima. Eti serikali inasema 672. Huu uongo wa kiwango cha lami. Huyo ni waziri mkuu mwenye akili ya kuvukia zebra, ya kwamba natoka hapa naishia hapa. Awawazi miaka 50 ya mbele. Watoto wameuliwa, watoto 10,000. Jaribuni kutumia muda ya kufariji vifo vya wale wa mama kwanza, kwa muda hata wa wiki 3, kuwatengeneza wananchi wawe na imani na nyie. Mnatumia muda mwingi kusimanga maiti, mnatumia muda wote kusimanga wafiwa, mnasimanga maiti, mnazichukua na kuzichoma moto, mnazihamisha, na tukashuhudia maiti inapigwa kwenye lami. Kwa mujibu wa ile ya Mange Kimambi, maiti inakanyagwa kanyagwa kwenye lami, askari wanne wanaipiga mateke maiti. Tunaona, na kuna video ambayo anayo Abil, ile video huwezi kuiangalia. Watoto wamekusanywa kwenye jengo moja, alafu yule anayemlinda rais yule Almeiri si nani yule, anamimina machine guns, anapiga vichwa vyote pale, wengine akawaacha kuwaua, akawapiga yale maumivu makali, wamekufa kwa maumivu. Alafu kawachukua wote kwenye magari ya kuuzia nyama, mnaenda kuwachimbia. Magari yameandikwa meat supply, yanabeba nyama za watu. Alafu bado mtu anakuja hapa anaandika kataa maandamano. Hawa watu tuwafanyeje tukichukua nchi? Hii ni rekodi ambayo hakuna mtu atakaye kuja kusahau katika maisha yake. Tulifiwa na MV Bukoba, watu 1500 walikufa. Tulisikitika karibu miaka miwili. Tulikuja tukafiwa na MV Spice ya Pemba, watu 1000 sina ngapi. Tulisikitika karibu miaka miwili tunawaza. Ndio vifo ambavyo vilikuwa ni vingi kwa Tanzania. Leo tunakuja kufiwa watu 10,000, tumevunja rekodi ya Afrika nzima. Hata nimeuliza hata Afrika Kusini kipindi cha kina Mandela hawakufika 10,000. Leo tumeuliwa watu 10,000. Miwaziri inaongea kama vile tumefiwa sijui na kuku.
Leo vifo vya Tanzania, waliosikitika zaidi ni watu wa nje ya nchi. Nchi zote duniani zilisikitika, tumeona mpaka mawaziri wa nchi zingine wanalia. Tumeona watu wanalia, wanaangalia video wanalia, lakini eti serikali tu ya Tanzania inatukana maiti zilizofiwa kwamba hawa ni wezi, walikuwa ni wahuni, mafata mkumbo, wakati mnajua kabisa walikuwa wanadai katiba mpya, walikuwa wanasema kwamba hatumechoka kutekwa. Wanajua sababu za wale watoto, watoto hawana ajira. 80% ya vijana wanauza sumu ya panya, wanatembeza maji, wanauza magazeti, wanashona viatu, wanaziba mabeseni, wanaokota machuma chakavu. Unamkuta mtu ameshachoka kweli usoni, sura mpaka imeshafanana na Wasira wakati ana miaka 20. Anabeba lifriji analitoa Magomeni kulipeleka faya akapime chuma. Alafu kijana anakaa kwenye nchi ya sita kwa madini duniani, yenye mbuga za wanyama 9, ina mlima mrefu kuliko milima yote Afrika, ina bandari nyingi tu, Tanga sijui wapi, Bagamoyo. Alafu mtu unakuja hapa yetu unasema mama mitano tena. Mama anakwenda kutembea manchi ya Ulaya huko sijui wapi Amerika, anakutana na mtu tu anakula vimayai vya samaki, anaanza kumuuliza which kind of food? Ah, this is canval. Which canval? Canval in Pacific Ocean. Ah, okay. Let me test. Anatesti mayai ya samaki, baadaye anaenda kututia sala taifa kwa sababu ya midahalo aliyokutana nayo Ulaya. Anaenda kuonja mayai ambayo alikuwa hajawahi kuyala tangu apate urais. Anaonja mayai kwenye midahalo, baadaye anakuja kututia sisi hasara wananchi. Anaanza kula mayai ya samaki. Tena siku ile anayaonja, anakuta labda alionja ya kawaida. Alafu yeye alipofika nyumbani akaomba na ya zeruzeru. Mayai ya samaki zeruzeru. Hata yale ya kawaida anaona ni tabu. Anachagua samaki aliye zeruzeru. Mtanilaumu, lakini tunasema ukweli, tusiache. Nendeni mkayaulize yale mayai bei inayouzwa. Wanauza kwa gramu. Anayaagiza Dubai. Tujiulize, aliyajulia wapi kama hakuyaonja kwenye midahalo hiyo makongamano, au unakutana na rais la Arabuni limekutengea chakula pale, so sweet hapo tayari umeshana wewe. Akamkuta anakunywa na maji ya Fiji, na mimi nitakuwa nakunywa maji ya Fiji. Mnajua hayo maji ya Fiji yanauzwaje? Madumu vile vichupa 6 704,000. Kale vile vichupa ukinywa tu hivi, ukinywa kamkupuo kamoja tu hivi laki. Alafu mnakuja kutuambia kwamba eti umaskini wa Tanzania ni umeshushwa na Mungu. Hatukubali. Hatukubali. Na sasa hivi wanatutengenezea viklipu klipu eti watoto wanauliza uliza, eti wanaonekana kama free speech. Uongo, ni mtego kupunguza ile kasi ya maandamano. Kama Abduli anakula mayai ya samaki zeruzeru, hebu fikiria, walikuwa hawajawahi kuyala, hayapo Zanzibar yale. Na hata kama litapatikana, kwa sababu ndio samaki anayeuzwa bei kubwa duniani, tuwezi kujua kwa sababu ni baharini, lakini naweza labda yapo, lakini anauzwa nje. Lakini yeye anachagua yale ya Dubai. Bajeti ya rais mmeisikia. Bado huyo spika wa bunge na ana kashfa. Lakini sisi tumekaa tu. Spika wa bunge kaipeleka familia yake tayari tayari ili aibe. Familia imeshapelekwa Ulaya, imetulia. Anaanza kudokoa zile za ubunge, za uspika. Siku mkimbami amekimbia. Sio wazalendo wale.
Wazalendo kama sisi tunaoongea mtatutandika za vichwa tupasuke vichwa. Sasa kama spika amekimbiza familia yake tayari tayari, unadhani huyo atatenda haki? Mmekaa kusema tu, oh, nyie mmekaa Ulaya, rudini. Haya, huyo aliyekimbiza familia, aliyeikimbiza familia nani amemuoji? Hii lazima tuipige spana hii, tusiiache. Spika hatufai yule, ameshaikimbiza familia yake kabisa, ili apige mshiko mkia huyo amepotea potea kama akina Balali. Tusikubali, tutoke tarehe 9 kwa wingi. Haya maandamano ya kimataifa na hamna atakayepigwa, kwa sababu hata mama mwenyewe nimesikia kuna askari mmoja alinipenizea amewapa taarifa polisi, mama katoa taarifa polisi, msiguse mtu yoyote. Wanatengeneza mazingira ya UVCCM kufanya fujo ili muonekane, kwa sababu ukifanya fujo si unakuwa unaonekana kwenye video na lile tendo la kupigwa unaliona. Sasa nawaelezeni wa kwenye maandamano, mkimuona anafanya mtu fujo, labda akupige risasi, lakini akija si ngumi na nini, ala msiwajibu. Mwambie askari, angalia huyu hapo, mchukue, ili tujue ambao kama wamepangwa. Wao wanataka kuwafanyia nyie mtego. Tusikubali, kwa sababu watakuwepo mambo mashirika ya kimataifa na nini. Msikubali. Heri mfanye mgombane kama wanavyogombana wacheza mpira, mnasigishana tu vichwa hivi, ili hata video ikichukuliwa ya Ulaya, maana in Europe ukiwa au mgusi mtu kwa mkono sio ugomvi bado. Mkigusana gusana tu uso hivyo, ule sio ugomvi bado. Ugomvi unaanza utakapompush pale, tayari ni ugomvi, umemtachi. Wao umeshanielewa? Wao wanataka kutengeneza mazingira. Kwa mfano hapa nimetumiwa kwamba kanisa la Gwajima limefunguliwa kimkakati. Wanasema kwa sababu maandamano si yalianzia hapo siku ile, mnakumbuka? Sasa wamelifungua kimkakati, eti UVCCM waende pale, wakitoka hapo watoke na kuchoma choma tena, iwe kama siku zile, ionekane wamekuja tena wauni wale wale waliolipwa. Kataeni nyewe wa kwa kanisa la Gwajima, kataeni. Kama ni namna gani lifungeni siku hiyo tarehe 9. Tafuteni chimbo lingine mkaanzie huko. Tafuteni tu chimbo lingine. Ila tutawajua tu, kwa sababu Mungu ameshapanga ile damu ya wale vijana iende kwa amani, kwa sababu walikuwa hawana makosa, na ile damu itawafanya watu watakuwa machizi, watakuwa machizi, na umeshawaanza. Hakuna saizi kiongozi wote wa serikali anaoongea ukweli. Hiyo ni dalili ya weu. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, sio uongo. Hakuna kiongozi anayeweza, hakuna kiongozi ambaye amehojiwa kuhusu wale maiti anashindwa kuwaelezea, kwa sababu wale vijana walikuwa katika haki. Hakuna aliyekuwa muovu hata mmoja pale. Hata wao mlio mkuwa mnawaona wanachukua sima mitungi ya gesi, sijui magodoro. Njaa! Njaa! Kama Abduli anachukua bilioni 4 anaenda kutanua Dubai, kwa nini mimi nisichukue godoro? Kwa nini nisichukue mtungi? Mbona Abduli hasemwi? Mwana FA hasemwi? Msigwa hasemi? Wanaiba pale kwenye uwanja wa Mkapa. Kuna wakina Angela Kizinga mbona hawasemwi? Wakina Mombo mbona hawasemi wakati wameshaorozeshwa na malisiti? Mnaangalia aliyechukua mtungi tu wa gesi. Hata pale walipochoma kwa Nenga hawakuchukua. Nenga tumemuona siku ya pili kaingia duka lake kazikuta hela zote zimo. Watu walikuwa na hasira, wanaona watu tunapigania nchi, nyie mnafanya uchawa. Ndio maana walichoma kwa sababu ya uchawa. Wapeni ajira.
Ziendane na madini tunaoingiza. Leo tunaambiwa na Abiri Lowassa na apartment huko Sweden ya kutupa. Alafu nyie huku mmebaki kuuza sumu ya panya na kupigia kelele watu kunoa visu kwenye majumba. Alafu anakuja pale nani sijui mbunge anasema nimezalisha ajira. Umezalisha ajira kuuza sumu ya panya? Alafu mnawatengenezea vijana wetu wote eti kumiliki bodaboda ni utajiri. Wakati bodaboda ni nusu kifo. Kwa Afrika ni nusu kifo. Mimi siwafichi. Muulize mtu anayekaa Europe kama anakutana na ajali. Ina maana Mungu yeye kawapa nini huku Ulaya ajali hamna? Mimi nakaa na muda na miaka karibia 14, lakini ajali niisha kutana nazo 3 tu. Hebu fikiria. Lakini nyumbani kila siku nikifungua simu tu, nikiingia tu hapa Instagram, 47 waanguka Ruvuma, 27 waanguka Mchata, sijui Kigoma lapinduka basi laua 8. Yaani unaweza ukasoma hizo waua 8, 20 wafa, sijui nini waingia mtoni, utachoka kila siku hizo habari. Ina maana ni Mungu ndio anatuonea? Hakuna. Ni miundombinu mibovu, kwa sababu watu wanakula hela bure, hawajali maskini. Ni miundombinu bure. Huku wamejipanga mamiundombinu. Sehemu ya kupita kwa miguu imetengenezwa, sehemu ya kupita hapa imetengenezwa. Alafu sheria za barabarani ni kali, hamna rushwa. Lakini sisi mafundi viatu wote wanachukua hela za trafiki. Unakuta pale kwa fundi viatu unapeleka hela za trafiki. Kwa nini tusigongane gongane? Hospitali zote zina bodaboda waliovunjika viuno wa kupata wa kutosha. Lakini mlishaona kuna waziri yoyote ametoka akaulizia vilema vya bodaboda? Ndio kwanza rais anatoa mapesa kwenda kuwapa wasukuma wenzangu huko ambao wanaendesha mabaskeli ya maziwa, anapewa pikipiki. Hebu nendeni mkaulize saizi, wengi hawana miguu. Unapeleka pikipiki bila training. Hujawapa hata mazoezi, hata kumpeleka mtu tu akawasomeshe kwa muda, hata kikozi cha mwezi mmoja. Unagawa pikipiki, unawapa na kozi. Bana, ukikutana na ajali usishike breki ya mbele kwa nguvu. Mnawaambia hao Wasukuma, mnawaua tu. Mtu unakutana na gari linashika breki ya mbele, linabinuka, pikipiki linampiga yote. Nendeni pale hospitali ya Bugando mkaangalie, miguu imevunjika, na dada zetu waliopakizwa wote wote wamevunjika viuno. Sijui hata wangekatikaje kwenye sherehe ya kina Wema. Wamevunjika vunjika tu viuno. Sisemi uongo. Ulizeni hospitali zote, utakwambia idadi ya bodaboda waliovunjika. Hawapewi mazoezi. Shuleni tunafundishwa nini? Tunamaliza shule kila siku nawaambia, mavitabu ndio yale yale. Karudi baba mmoja kavimba mapaja. Sizitaki mbichi hizi, mandenge na mandao. Mavitabu gani haya? Tunadanganywa tu. Eti mtu ukila ukashiba ubavu unachomoka eti pu. Si uongo huo? Tunaanza kufundishwa uongo tukiwa shuleni. Sadiki kuku inambeba mtu. Tunafundishwa uongo tukiwa shuleni. Tunamaliza shule tunakuwa maongo maongo tu, kazi hatupati. Wenzetu wanafundishwa na wanaanza kusoma Kiingereza. Mimi nilipeleka watoto wangu Uganda kusoma. Walivyorudi, yani wanajua mmoja alikuwa mchoraji mzuri, nilishangaa mimi ameondoka ajui hata kuchora. Anarudi ananichora mimi. Photocopy yule kijana wangu mkubwa. Mwingine anarudi ananifundisha namna ya kocha wa mpira. Mtoto ana miaka 10. Ananifundisha ukocha, ananiambia namba 2 anakuwa midfield na mimi nilishangaa, ilibidi niende kuna kipindi ilibidi niende shuleni kwao kuangalia tu. Hebu unaona? Mtu anakosa kujua yale ya darasani, lakini anasomea ukocha akiwa mtoto. Mwingine anakuwa anataka acheze mpira. Yaani kuna kila kitu pale kwenye ile shule. Kila kitu, sijui kucheza hii, sijui kufanya hii, kushona, kila kitu. Waganda hao. Sisi karudi baba mmoja kavimba yote mapaja. Tumekazana na mavitabu yote.
Utakuta mtu linafundishwa tu kuimba kwaya tu. Hebu imba sauti ya ngapi? Ndio tulikuwa kazi yetu kushindana sauti. Tukarudi baba mmoja mwingine nyie imbeni sauti ya hivi. Wengine karudi baba mmoja mwingine. Yaani tulikuwa ni ujinga ujinga tu. Mkimaliza hapo linakuja limwalimu kilimo cha pamba Sudani. Wakati Sudani sisi tutaenda lini? Kwa hiyo msituambie Shinyanga. Kilimo cha ndizi Brazil. Kwa nini twende Brazil wakati Bukoba zipo? Hiyo nawapa tu dondosa. Kwa nini hawataki kuyatoa hayo matabu? Ili wazidi kututawala. Ili wazidi kututawala. Tukiwapa akili, tukisoma tukawa kama Wakenya, tutakuwa tunaisoma mikataba wanaoingia kina Kikwete. Tutakuwa tunaingia kwa sababu si hatujui Kiingereza. Mikataba yenyewe ndio hiyo. Libabutale litaweza kusoma mkataba? Si ndio maana tunaibiwa tu. Wakina Mnyika wanawanyima kwenda bungeni kwa sababu gani? Division 1 ya point 7 yule mtoto ana madigrii apewi, linapewa Libabutale kwa sababu likipewa limkataba linaona kama vile maandishi ya Kiarabu. Alijui kitu. Ukimpa Mnyika akicheki hivi anaona kabisa, ukina Mwambukusi ukiwapa ukiangalia hivi wanaona. Ndio maana wanayaeka majinga. Liasha Baraka linaweza likaingia mkataba wa madini. Anyway, sitaki kuongea sana sije wakaja wakaniteka. Asha Baraka ataenda kujoin eti sijui eti kuna madini si makaa ya mawe, akaingie mkataba Asha Baraka kama hajauza nchi nzima. Sababu si alijui linaambiwa weka sahihi. Li Baba Levo alijui hata mihimili ya nchi. Sasa hiyo likipewa mkataba wa Buzwagi huko kwenye madini, si litakuwa linaweka tu Baba Levo, che linaweka masahihi tu. B Baba Levo linaweka masahihi tu. Mnasikia migodi yote imekwenda. Ndio wanaotaka CCM yaende akawa napiga piga meza tu. Tuyatoeni. Twendeni tarehe 9. Tarehe 9 tuna win. Hatuwini kama vile kuiforce serikali itoke, lakini tutakapolala barabarani muda mrefu tutatoa masharti yetu. Mnataka nini ili mrudi nyumbani? Tunataka katiba na wewe utoke hapo madarakani, uwekwe uchaguzi mwingine urudiwe, jaji akiwa anajitegemea, spika akiwa na... Hatutaki upumbavu huu. Wanang'ang'ania pale ili wasije wakafungwa. Sasa hivi akichukuliwa mama hao akafungwe, watatia adabu. Itakuwa kama Kenya alipotaka Uhuru kufungwa. Si unaona heshima ipo saizi. Katiba ipo. Jaji anaweza kumfukuza rais Kenya. Bunge linaweza kumfukuza rais. Bunge letu kama yule ilivyokuwepo yule si Tulia. Si lilikuwa ni lisanamu la Michelini tuli. Spika gani? Bashe, yule Bashe alipeleka mswada kwa nini watu wanatekwa. Linaukataa mswada kwa sababu gani? Mtekaji alikuwa ni rais. Kwa nini anaukataa mswada? Kwa sababu kama angekuwa anajitegemea na ana nguvu angeuchukua ule mswada. Watu wakajadili kwa nini tunatekwa. Anaenda kwenye chombo cha habari, spika anahojiwa, hivi huu utekaji vipi? Ili spika la bunge linasema kwamba wanajiteka wenyewe. Yaani spika anafanana na sura yake. Tunasema kwa hasira, tunaumia. Spika anaongea utumbo. Mwingine eti mwanasheria wa serikali unateuliwa leo, badala ya kuwatafutia watu wananchi matatizo yao, unaanza kusema mimi namtafuta Mange. Huyo atawasaidieni wananchi kama yeye ana machungu na Mange tu? Badala aanze kuuliza kwamba nataka nijue mikataba hii ya madini ya feki na nini. Wewe mwanashauri wa serikali unaanza kudili na kimtu kina kilo 40 badala ya kuangalia mamikataba feki.
Kuna mkataba mtu amejoin miaka 30 wakati yeye ana 70. Ina maana ana uhakika atakaa mpaka 100. Hiyo ndio mikataba tuihoji. Kwa nini wanaingia mikataba ya miaka mingi wakati huuendani na umri wao? Wanawawekea kina nani? Si wanawatengenezea watoto wao? Tukataeni huu ujinga. Hata nyie mnaokuja hapa mnasema kwamba eti hatuhitaji maandamano. Sasa lini nchi itaendelea? Bajeti ya reli iliyotengenezwa pale hiyo ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma yasemekana ni mara tatu ya matreni ya Dubai. Abili aliwapa mpaka akawaambia nendeni kasomeni website hii na hii na hii. Mara tatu. Na anakuambia treni la Dubai linaweza kuwa ni rekodi kwa uzuri duniani. La kwetu eti likigonga nyani linaanguka. Sisemi mimi, serikali ndio imesema. Serikali imesema kwamba treni imeharibika baada ya kugonga nyani. Eti treni ambayo imejengwa kwa mabilioni matrilioni imegonga nyani. Yaani ningekuwa niko kwenye live yangu mashine ingeipata fresh kwa kucheka. Hebu fikirieni hapo. Fikirieni hata nyewe wa Tanzania. Reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma eti ina bei kubwa kuliko matramu yale ya pale Dubai yote mara tatu. Sasa angalia tunavyopigwa. Alafu watu mmekaa tu mnasema mnacheka tu. Tukiwaambia angalia au tumchambue waziri mkuu. Waziri mkuu ana timu ya mpira. Kuna wachezaji wanalipwa milioni 20 kwa mwezi. Je, analipwa mshahara shingapi waziri mkuu mpaka amiliki timu? Na ana mabasi yanaitwa Esther. Alafu mmekaa tu wananchi mmezeti mkipata si nini muhamie Burundi. Angalia wenyewe wanavyokula mapesa. Mlisikia juzi mtoto wa rais anataka 500,000 na dola 500,000 akafanya happy birthday Uingereza. Waliipiga hesabu hapa watu wa comment wanasema ni 1.2 billion. Akakate keki tu na kuimbiwa happy birthday to you. Hey, alafu wewe unauza sumu ya panya. Kazi ya laana, unaua viumbe hai. Hey. Bado utoke hapo ukashike uanze kupigia kelele watu kunoa visu na baskeli lako lile. Alafu wengine wanaenda kufanya happy birthday kwa bilioni. Hiyo bilioni aliyoomba imekuja kutukosti, saizi tunadaiwa trilioni. Wachumi mmeshanijua hapo. Tuna mikataba 21 tumevunja. Tunadaiwa matrilioni ya mapesa. Bado na deni letu liko pale pale halijapunguzwa lile la trilioni 107. Alafu mtu mnakuja hapa mnasema eti sijui nini. Tazameni leo sasa, kama mnataka ushahidi angalieni leo. Baada ya bunge la Ulaya kusema alitoi hela, wametumwa watu na rais kama wameenda kama mbwa mwitu. Mchengerwa yuko Algeria, Zungu yuko Dubai, yuko si wapi. Yaani wameshambulia nchi za Kiarabu kama wana akili. Wamepigwa pini Europe yote. Yawe mpaka tunaenda kuomba Algeria hela. Jamani, wekeni saizi, wekeni jiazarini. Algeria ni kama sisi tu baba, bado wanachunga mbuzi kwa fimbo. Ingieni Google muone. Nisije mkasema na wadanganya. Wewe ingia hapo andike tu, andika tu vijiji vya Algeria uone. Ngoma kama kwetu tu. Tumeenda kuomba mkwanja. Na mwingine Zungu kaenda huko kwa Waarabu. Eti wamekuja na mkwara eti Tanzania yaliunganisha bunge. Bunge la Tanzania launganishwa na Arabuni. Sasa Waarabu mtaomba hela mpaka lini? Na wenyewe saizi wana wasiwasi.
Kuna gari saizi za umeme. Petroli huenda ikakosa soko baada ya miaka 10 mbele huko, si 20. Kwani kisa ya kuwaona wameng'ang'ania pale Sudani ni nini? Si kuna madini hayo ya kwenye magari ya umeme haya. Petroli inaenda kukosa soko. Kwa mfano hapa Europe saizi magari mengi yanatumia betri. Sasa eti sisi saizi eti leo tu tulivyoambiwa tu hatupewi hela Ulaya. Leo kila waziri katumwa kwenye manchi ya ovyo ovyo, kila mtu amejiendea. Hey. Hivi hivi mtaona tutaenda kuomba hela hadi Komoro. Tulieni hizi spana. Maana walikuwa wamesha tuona sisi ni wajinga, tunatukanwa tu. Alafu kuna mimtu inakuja inaongea hapa eti wale mabeberu ni mashoga. Eti tusiwasamini mashoga. Wa mashoga wanawadai trilioni 107. Kwanza mimi nimekaa hapa Ulaya, mashoga sio wengi, mtu asije kwa kudanganya. Mashoga wengi wako Afrika. Mimi nawaambieni, nyesi mnaonaga tu hao sio wameandamana. Wengi wako Afrika. Hiyo mimi ndio nawapa data. Ukiendana na population ya huku. Kwa mfano mimi kinchi nachokaa wako milioni 11. Haya, pigeni kwa tathmini yenu mashoga ni wangapi? Alafu uende kwenye linchi lenye milioni 60. Kuna dadeke. Hapo nyewe mnajiongeleaga tu, hamfanyi uwiano. Wekeni balance muone. Wako milioni 11. Tukisema kuna mashoga basi watakuwa labda 500,000 tu. Ngoma tuna milioni 60 baba. Tabata Sheri. Hey. Buguruni. Hey. Lango la Jiji. Kudaradeki, afu niambie eti shoga hamna. Hizo sehemu nilizozisema hizo. Hey. Sehemu nilizozisema hizo baba walete kati. Msije mkaanza kusonta Ulaya tu. Anzeni na Tabata Sheri. Mwende Buguruni, afu lango la Jiji kwenye taarabu zile. Angalieni vidole vilivyonyanyuka juu vya wanaume vilivyo vingi, afu mnakuja kupiga kelele tu. Msipige kelele, hayo ni mmepigwa pini, mmepigwa pini kwa sababu nini? Mmeua watu. Mmeua watu 10,000. Hiyo mambo mnakuja mna comment leo, si masikiliza mashoga wapi? Mashoga tunao Buguruni. Tukubali hivyo. Ukweli ndio ulivyo. Ukweli ndio ulivyo. Alafu hapa Ulaya iko hivi. Shoga linavaa mpaka sketi. Linapaka lipstick, linabeba na kamkoba, linadunda tu. Ya kwetu huko nyumbani mabeba nondo. Tena mengine ana uso mgumu kama Wasira. Lishoga. Sija hata unalichukuaje. Yako mengi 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 nayaona kwenye TikTok. Huku afu huku wanasema kabisa, wanakuambia kabisa huku wanajitambulisha. Kwa hiyo tunawajua tunapopitana kutana nao njiani tunawajua. Lakini wetu hatuwajui. Kuna watu naona kwenye mitandao huko nyumbani analalamika eti mme wake naye ana mme. Limeoa kabisa huko nyumbani, nazisikiaga kesi za hivyo. Ambazo huku Ulaya hamna upuuzi huo. Shoga limeshaamua kujiweka shoga. Lakini nyumbani eti mme wa mtu ni shoga tena. Anyway, tusifike sana huko. Mada yetu ni tarehe 9 tutoke kwenye maandamano. Tutoke tarehe 9. Tusiogope. Haya yote nimesema ili muumie. Kuna mtu anakula mayai ya samaki, samaki zeruzeru. Wewe, yani wewe hata ile matembele uyaoni. Tutokeni na sisi tule mayai ya samaki. Tutokeni na sisi tukanywe maji ya Fiji. Tusipotoka hayo maji tutakuwa tunayaangalia kwenye Google. Lakini tukitoka tutaonja hata hako kama mayai ka gramu 1. Nawaambia kweli. Kwa sababu kama nyewe kina dada wengi mnauza miogo mibichi gereji na matango.
Ndio biashara zenu. Na mtu wa gereji akiagiza miogo lazima kupige matako. Asipokupiga anunui. Unarudi kwa mme wako yamesha vimba. Hiyo ndio nchi yetu ya 6 kwa madini duniani, ya 12 kwa umaskini duniani. Hebu angalia huo uwiano ndio utanijua kwa nini nimesema hivyo. Ingieni Google. Miezi 4 iliyopita ilikuwa inasema hivi, Mtanzania pato lake kwa mwaka, tao walilipiga kwa siku, walipiga pato la Mtanzania kwa siku 3,400 miezi 4 iliyopita. 3,400 wakaweka kwa dola ni sawa na dola 1.3. Miezi 4 iliyopita hiyo ilitoka Benki ya Dunia. Huyo ni Mtanzania. Hebu fikiria 3,400 ukiipiga kwa mwaka haifiki milioni 2, au inaweza ikakomea hapo. Haya, una watoto 4 au 6, unakula milioni 2 kwa mwaka. Wewe umekuwa mtu gani? Hiyo hela mnakulaje? Ndio maana wa mamangi wa wale wanaouza mangi, wale Wachaga wenye viduka vya Uswahilini, ndio maana wanauza siresi. Anauza kamkate kamoja kale, anatoa kale kasiresi, anakuuzia au viwili. Vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa kwenye nchi yenye madini. Wanafunga na tuilizi. Tuilizi maana yake nini? Vile vimajani na visukari tunaita ilizi vile. Unaenda unanunua kailizi ka sukari na ilizi ya majani na tunani tuwili. Tusiresi tuwili. Mtoto ndo anaenda shule. Anakunywa chai na kailizi kasukari na kailizi kama majani. Amemaliza. Hii sisemi uongo. Uliza, hawezi kununua kilo moja yule mtu ambaye anapata 3,000, hawezi. Lazima akanunue viilizi tu. Sasa maisha gani? Mwigulu Nchemba anaweza kunywa kachai kailizi? He? Alafu eti mnasema msitoke. Ngoja niwaambie, kwa haya madini tulionayo tunatakiwa tuwe tunapewa milioni moja moja kila mwezi bila kufanya kazi. Hapa Ulaya wanapewa hizo hela, hawafanyi kazi. Wengi tu, karibu nchi zote, hasa hizi za Ulaya Magharibi, hizi si Belgium, Germany, Holland, Switzerland, wapi, wanapewa hela bure bila kazi. Ni wewe mwenyewe tu, yani ni wewe mwenyewe ukiamua kufanya kazi, lakini buku ni ya kufikia bila kazi. Ukifanya kazi ndo unapata sababu 2000, 2500, lakini unaweza ukaamua unalala tu. Ila ile hela ukipewa uilipie na nyumba. Zikibaki hata 400 wewe unajiachia tu kwenye bia na nini, unarudi kulala, unatega tena. Alafu hawana kitu. Sasa unajiuliza eti kwa mfano kama Denmark wanategemea wauze maziwa, wana maziwa manini, mifugo tu, mifugo tu na tu viwanda wametengeneza maziwa yao, wameyafanyia utafiti, wanayasafirisha maduniani kote. Alafu utasikia eti pale nyumbani utasikia eti vyoo kwa hisani ya Denmark, sijui vyoo ofisi kanchi kana wasaidieni nyie, wakati nyie ndio matajiri. Ilifanywa tathmini hapa na Abiri, utajiri wa nchi ya Tanzania ni sawa na nchi zote za Scandinavia. Scandinavia yani Sweden, Denmark, Finland, sijui Iceland, yani zote hizo hizo uchanganye zile nchi zote ndio upate utajiri wa Tanzania. Na tena wanasema bado, wakasema tena ikazidi kusema kwamba utajiri wa Tanzania England haifikii hata robo. Uingereza ile mnayoiona imejengwa haifikii. Tathmini ya madini tulionayo na vyanzo vya pesa, na bado hapo hatujagusa ardhi. Alafu unakuja mtu anakuambia eti sisi ni maskini, na lingine linaweza likaja na sera ya kijinga eti population. Hakuna cha population, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu.
Ile nchi ya Shelisheli ina watu 100,000 kama na 3,000. Lakini ndio nchi ambayo inaongozwa kwa uchumi mkubwa Afrika kwa sasa. Na ndio inaongozwa kwa kuwalipa watu pesa kubwa mishahara, wanalipwa 1,500,000 pale mshahara kima chao cha 1,500,000, na ndio kanchi kanaongoza kwa maisha mazuri saizi Afrika. Sasa mtu unakuja na kigezo eti si ni wachache, ni wachache ndio, lakini pesa inaendana na walivyo. Sasa sisi tuko milioni 60, tukiwa tunalipa kodi, tunakatwa kodi, zinaenda wapi? Na bado tuna madini. Kwa nini tusiishi vizuri? Mbona Mwalimu Nyerere kipindi anachukua nchi ilikuwa na watu si milioni 19 si milioni 20. Mbona tulikuwa tunakunywa maziwa, tunaletewa ndani. Hospitali unaletewa mkate. Wadudu wanakuja kuuliwa na serikali. Shule bure, hospitali bure, vitu vingi vilikuwa bure tu. Siku za Jumamosi, siku zingine mnaletewa maziwa na serikali. Magari ya mwendo kasi kila mkoa, haya sijui nini, watu wanapata usafiri. Kila mkoa ulikuwa na makampuni, maskenia yao sijui nini, utakuta Kaudo, Kaumwa na nini. Mabasi ya taifa yalikuwepo Kamata. Mbona yeye alikuwa anaweza hiyo? Na akapiga marufuku visije vitu vya nje, akafanikiwa. Piga marufuku kabisa, hakuna hata sabuni. Watu wanakuwa maviwanda kazalishwa mengi, si Mwatex, Kiltex, Urafiki, wapi wapi wapi, maviwanda kibao. Na kweli tulitumia vitu vya nchini kwetu. Ile hela ilipanda thamani. Hela ya Tanzania ilikuwa inashindana na dola. Mimi nimeikuta ile mwaka 93 bado ina nguvu ya kufanana na dola. Kenya walikuwa hawafiki. 93, 90, 90 huko. Hata Kenya walikuwa hawaifikii. Leo mahela yetu yamekuwa ya mapumba tu. Eti dola euro moja sio elfu ngapi huko. Madafu. Alafu hao wanakuja wanatudanganya nini hapa? Hebu niwaambie, hawa mawaziri waliotolewa saizi wote ni mabilionea. Wote. Wote wana Lamborghini, ma Rolls Royce, wote. Wote wakina Bashe hawa. Hizo pesa yule Bashe pale Nzega tu pangekuwa mji wa hatari, angeamua yayo mahela anayomiliki peke yake, angetengeneza Nzega yote ingekuwa nzuri. Maana mtu anakiwa na trilioni 3. Hayo matrilioni unaochukua kina Abduli, ile Dar es Salaam yote ingekuwa na matrama, yani tungekuwa kama Ulaya tu. Lakini leo ni mavumbi vumbi tu, hiyo mavumbi tu, ni ovyo ovyo tu. Lakini pesa ipo. Tutokeni sasa. Mimi leo niliamua tu nifanye hiyo speech. Soleni niliowakwaza. Tunaweza tukaendelea. Moderator naweza nikakuachia ukaendeleza sasa hivi, pandisha nani? Harara si moderator hapa.
Yes, mi moderator, lakini watu wengi siwajui. Kwa hiyo ningeomba usaidizi.
Ah, okay. Hapo nimekuelewa.
Yani watu, kwa mfano watu wako wote wa Nondo mimi siwajui. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kama ukiwapandisha.
Ah, nimekuelewa hapo. Basi hamna tabu, ngoja nitapandisha.
Asante. Aya.
Okay jamani, bado ina load kidogo. Sorry. Kwa nini ina sijui ni net yangu si ni kitu gani? Nuru Vazi umemuulizia Abili?
Unasema?
Abili umemuulizia vipi?
Ya, alisema na nani? No, amesoma text lakini hajajibu.
Okay, basi ngoja nipandishe watu hapa.
Pandisha tu.
Okay, tutaanza na
Constable Kenya